Ukisoma hii Ruth sura 2 na hapo 5 na kushuka,
When you read the book of Ruth, from verse 5 of chapter 2,
unaona Boazi anafika shambani,
Boaz gets to the land.
Na alipofika shambani
And when he gets to that place, to the land,
anauliza,
he begins to ask,
ule msichana ni wa wapi?
"Who is this woman?
Huyu msichana ni wa wapi?
Who is this woman?"
Kibali kinakuwaga na kuoneshwa
Favor, a favor reveals you.
Katikati ya watu wengi.
Amongst many,
Kibali kitakuonesha.
Favor will reveal you.
Walikuwa watu wengi mahali pale, lakini macho ya Boaz yakamwona Ruth.
There were so many people in that place, but the eyes of Boaz Only saw Ruth.
Wakati wowote Mungu anaweka kibali juu ya maisha yako,
Anytime God bestows his favor on you,
haikuwaki kupigana juu uonekane,
you will not fight to be recognized.
lakini Mungu anakukubalisha watu.
But God introduces you to people.
Mungu anafungua njia kupitia kibali.
God opens a way Through favor.
Kibali si kukaa muda ukijipodoa.
Favor is not about how much makeup you have on.
Kibali si kwa sababu napaka perfume nzuri sana.
Favor is not about your expensive perfume.
Kibali si kwa sababu natembeza gari nzuri, lakini kibali kinatoka kwa Mungu, na hichi kibali kinamfanyaga mtu aliye nyuma anatoka nyuma anakuja mbele.
But favor is not because you drive an expensive car. But favor comes from God. And this favor makes someone Brings a person from behind and brings them to the forefront.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kuwa Boazi akaonekana, akamuona,
And the Bible says, Boaz saw Ruth.
Akauliza, huyu ni nani?